Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu. Siku ya jana Zuchu alikuwa na party kwa ajili ya albamu yake pale Link Da Lounge, klabu ya kwake Sallam SK, ambako mastaa kibao waliweza kutokea pale kusupport, na tukio by the way limeenda viral, kila mmoja amelizungumzia kwa namna yake, na kila mmoja tumeona kina Kalima Story ameposti, kina nani wameposti, unaona bwana. Lakini pia tunafahamu Zuchu sasa hivi albamu yake inafanya vizuri kweli kweli kwenye ma digital platforms huko, inafanya vizuri poa sana. Lakini msimamo wa Juma Lokole bado ni mkali sana. Yaani Juma Lokole, Mama Dangote, msimamo bado ni mikali, ni mikali sana kwao, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba hawa watu hawajaposti chochote kuhusiana na albamu ya Zuchu. Yaani tukio lolote ambalo linamhusu Zuchu, hawa watu hawajaposti, iwe ile party au album hiyo, yani hawajaposti chochote, wamenyamaza kimya na kila mmoja yupo na maisha yake. Hii kidogo inaleta maswali kwamba inawezekana Juma Lokole pia licha ya kwamba ana utofauti na Zuchu, lakini pia kwa nini asiposti hata basi matukio ambayo Diamond pia yupo, hata kama na Zuchu yupo lakini Diamond yupo, kwa nini asiposti? Inaonekana labda Juma Lokole watu wanavyosema ni kwamba anatumiwa na mimi naanza kuamini hizo kauli kwamba Juma Lokole labda anatumiwa au yuko pamoja na kina Mama Dangote kwamba hakuna kumsupport wala kuposti chochote kinachohusiana na Zuchu. Unaona bwana, kumsupport wala kuposti chochote ambacho kinahusiana na Zuchu. Halali kweli kweli. Kwa hiyo inashangaza by the way. Inashangaza kuona kwamba kina Juma Lokole ambao wako mbele kwenye kuripoti matukio mbalimbali ya Wasafi, lakini kwa Zuchu imekuwa kwao ni ngumu. Unaona bwana, imekuwa kwao ni ngumu. So ndo hivyo jamaa mpaka sasa hivi hajapost, lakini watu wanasifia album ya Zuchu kwamba ni kali na nini, kama huyu hapa anasema kwamba sweet album. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, thank you for making your fans proud. Oh my God, this album breaking records. Anasema kwamba with this one, congratulations love Zuchu to the world. I love you so much Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba I'm so proud of her. Huyu hasa pia kwamba thank you Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu to the nation. Akasema pia kwamba she didn't disappoint us. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba now this is what we call an album. Lava Lava amekupa a super classic everlasting rumba. Sheri anasema huu kwenye baa zote sijui utauzuliwa kwamba sijui utazuiliwa na nani kwa kweli. Plus kwenye classic events zote anasema utavuruga sana masikioni kwa watu. Anasema with the voice amechapa singeli moja itakayosumbua sana Uswazi mwaka 2025 yote hujanizidi. Anasema the one with Yemi Alade, Lollipop International Music, na hizo ndio Yemi Beats. Anasema the one with Spyro, anasema is a masterpiece na umempatia sana, maana zile ndo beats zake kabisa. Till I die, naomba kwa leo niishie pale, niishie hapa, then kesho nitamalizia kusikiliza zote plus my viewers. Kwamba plus kutoa my reviews. Okay. Yasa kwamba this is a Grammy worth album. Yasa kwamba she killed it. Anasema the waiting was worth. Yakasa pia kwamba nalia juu Zuchu amenishangaza sana. Yani with different melodies. Yakasa pia kwamba okay my Zuchu, I lack words. Anasema this album is everything. Anasema thank you Zuchu for blessing us with such a masterpiece of work. Yakasema pia kwamba this album is fire. Yasa kwamba great work Zuchu, it was worth the wait. Anasema keep winning mama. Kwa sababu kwamba Tinin my favorite hadi nimeshare kwa mpenzi wangu. Anasema nikadedicate kwake dadeki. Sasa kwamba Lollipop featuring Yemi Alade I have listened it, anasema 10 times so far. Cherie featuring Lava Lava Makonzi ndo siseme thank you Queen, alhamdulillah, peace and money. Anasema we love you Queen. Kwa sababu kwamba yani Lalabi anasema the album is unbelievable. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba you outdid yourself. Anasema this album is masterpiece and I can't choose my favorite cause all of them are fire. Sasa pia kwamba let's go mama, anasema you did a great job Queen. Anasema your voice is amazing. Mwizi, Lollipop, Tinini, Makonzi are my favorite. Kwa sababu kwamba I was on your live on TikTok just now. Anasema you finished it. Anasema kwamba I love you, I love you so hard working. My favorite song on the album include Wale Wale, Antena, Nimechoka, Love from Nigeria. Kwa sababu kwamba let's stream please, the album is hot. Kwa sababu kwamba who are you girl? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema hii ndo album sasa, ila Rayvanny ni mkusanyiko wa nyimbo zilizowekwa pamoja. Kwa sababu kwamba album of the decade as far as Tanzania is concerned. Kwa sababu kwamba nani jana alikuwa live TikTok na Zuchu jamani, tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba love you Zuchu, good people gang, let's stream and make it to be international. Kwa sababu kwamba the album is fires you. Kwa sababu kwamba hatimaye tumeipata album bora ya mwaka. Kama unaumia na Zuchu, chana chupi yako halafu shona tena, makasiriko yatapungua. Kwa sababu kwamba I thought it would probably be certain songs that are strongest, but the act of listening to one, I found myself listening to all of them. And to be honest, you are the queen of Bongo Flava. Track number 6, 8, 2, 7, 8, 9, kwamba track number 6, 9, 2, 7, 8 and 3 are my favorite.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.